Mimi ni Catherine Athanael, mkazi wa Ngara, Ngara Muhweza Mjombe. Lakini mimi kuja kwangu nkaja na mume wangu, tukaanzia kuwa tunaishi pale Mkigusha pale karibu na KCU. Lakini baadaye maisha yetu akakataa kawa mabaya, tukaenda Maruku Kanyangereko, tugakaako tukaona tutoke. Kuja kutoka nilikuja kutoka Maruku nilikuwa na watoto wawili wote wa kike. Tukaja tukafikia tena Mkigusha tukakaa tukatoka tukaja hapa Mgembe Mgishenyi tukakaa tukakaa. Lakini baadaye kawa hivyo basi, mume wangu tukaanza kuwa tunagombana, tunafanyaje, mume wangu tukaachana, akaishi peke yake na mimi nikaishi peke yangu. Lakini kuja kuachana tulikuwa tuna watoto saba, wanane alikuwa ameisha fariki. Tulikuwa na watoto saba. Tulivyoachana hapo hapo muda si mrefu mtoto wa mwingine akafariki. Tukakaa tukakaa, lakini anakuja ananisitiri, anakuja nazika na kwenye kilio anakuja ananisaidia. Haya, baadaye na mwingine akawa watatu na yeye akafariki. Hapo nkabaki na watoto wangapi? Nkabaki na watoto watano. Kike wa nne, kiume mmoja. Haya, na yeye kufa kwake alikufa 2005. Ndipo aliugua nkamulaza gavumenti. Gavumenti nimaliza naye mwezi mmoja na nusu, lakini ndio hivyo, mwisho akafikisha tarehe yake akawa ameenda. Nkamuzika mimi mwenyewe. Kwa hiyo baadaye nkaanza kujishughulisha na biashara budogo budogo kwa kukanga samaki. Naenda Nyamukazi nanunua samaki naleta kwa ajili ya watoto. Kaendelea maisha hapo hapo ndipo niliona kahela kadogo kakuja kununua hapa. Pale ilikuwa sio hela nyingi. Ilikuwa sio hela nyingi. Kwa kuwa 6,000, 5,000 ulikuwa unapata ka sehemu. Si ulikuwa unanunua na mkulima. Yeye walikuwa wanakamata kulima. Lakini basi akitaka kuhama anafutafuta mteja namuuzia. Na mimi ndivyo nilivyopata. Haya, watoto wangu nkakaa nao basi, wengine wakaanza kusambaa, wakuolewa wanaolewa, lakini wanaolewa wanaachika. Mtoto wa kwanza alikuwa anaolewa nani Buyekera. Alitoka amezaa watoto wawili wote kiume, lakini mmoja akafariki, akabaki na mmoja. Haya, akatoka na yeye, ndio na yeye sasa hivi yuko wapi? Yuko Dar es Salaam, ndiko anahangaika na alienda kazaa kwa mtoto mwingine na huwa kiume kawachukua kawa naishi nao. Haya, huyu na yeye alivyokaa hapa, alivyofikisha muda wake wa kuolewa, ndio hivyo akashika njia akaenda Mwanza kwa Wasukuma akaolewa. Akazaa mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza bahati mbaya na yeye alivyofikisha miezi 9 akawa amefariki. Tena alifariki hapa Bukoba. Haya, mume wake wagakaa. Haya, alivyobeba mimba ya pili, haya, ule mume wake na yeye akawa na yeye amefariki. Kwa hiyo kaolewa na mwanaume mwingine, ndio baba yake na hawa. Sasa na yeye kiliotoka ndicho hicho nkawaambia kwamba alifariki mwezi wa 9. Sasa huyu mwingine ndipo akakimbia akaenda Mpanda huko. Baada sijaenda Mpanda, sijui ni karibu na Biharamulo, ndipo alizaa huyu mtoto wa kike. Lakini alivyomzaa baada ya miezi 3 mume wake alikuwa hajamtambulisha. Basi mume wake akafariki. Haya, ndipo kutoka akaangalia maisha kawa magumu, akaona mama ngoja
Namba za simu uko nazo za hao watoto hao?
za kwangu nazo, lakini sana sana hawapatikani.
Hawapatikani kwa simu?
Hawapatikani sana sana.
Utatupa majina yao tuwatafute.
Sana sana hawapatikani.
Haya, ndugu zangu, niko na mama yangu hapa Bi Catherine. Bi Catherine ni mmoja wa wahanga wa mafuriko wa Bukoba mjini. Anasema alikuja hapa miaka mingi iliyopita. Umesema mwaka gani Bi Catherine?
Miaka mingi. Mwaka 90 ilikuwa 90 na 99.
Anasema alikuja hapa mwaka 1999 akanunua nyumba yake hiyo kwa shilingi 5,000 akawa anaishi.
99.
Lakini baadaye mume wake alifariki, lakini na watoto na wenyewe wamefariki. Hapa ana wajukuu wengi, lakini 6 kati yao ni yatima wa baba na mama, yani wazazi wao wote wameshafariki na yeye ndio anahangaika nao. Lakini makazi, sisi leo tulipita tu, tulikuwa tunaangalia athari za mafuriko katika maeneo ya mabondeni, kwa sababu kwa bahati nzuri Bukoba tuliwahi kuwahamisha watu, kuwaondoa watu wa mabondeni, na tunashukuru kwamba walitii wakaondoka. Sasa wachache waliobaki ndio wamekutwa na changamoto hizi. Kwa hiyo vitu vyote vilivyokuwepo ndani vimeloa na nyumba imebomoka ya Bi Catherine. Sasa ana watoto yatima, na changamoto ni namna ya kuwakuza hawa watoto yatima. Wa mwisho ni huyu, njoo mtoto mzuri. Kwa hiyo wa mwisho ni huyu, hali ni tete. Bi Catherine tumejaribu kuona namna ya kumsaidia kwa kuwarudisha watoto wake walio hai. Anasema ana watoto wawili wako hai, wa kike walikimbilia Mpanda kutafuta maisha. Kwa hiyo tunawatafuta, na kama itatokea watatuona au kusikia habari yetu hii popote walipo, tunaomba sana waje tuwape mtaji waweze kusaidia ulezi wa watoto. Bibi amechoka, anaumwa sasa na watoto wanahitaji malezi. Yeye peke yake hawezi kufanya uangalizi wa familia ya watu 9 yeye mmoja. Sasa sisi serikali tunafanya yafuatayo. Kwanza tumeleta chakula hiki, tunawashukuru Wasamaria ambao wamemuhifadhi Bi Catherine na watoto wote, tunawashukuru sana. Sisi kwa kuanzia mchango wetu ni chakula. Lakini ukiondoa chakula, kwa sababu kuna watoto 6 yatima wa baba na mama na makazi ya Bi Catherine hayafai, sisi serikali tutampa kiwanja Bi Catherine bure ili aweze kuishi.
Jamani.
Lakini kwenye kiwanja hicho tutajenga kijumba cha vyumba viwili cha matofali ya kuchoma ili Bi Catherine akae.
Jamani nitashukuru. Nitashukuru. Nitashukuru.
Lakini naomba ndugu zangu, majirani zangu ambao mnawajua watoto wa Bi Catherine, nisaidieni kuwapata. Wakija, hata akirudi mmoja tu, sisi serikali tutampa mtaji afanye kazi ya kulea hawa watoto. Mama amechoka na hawatowaweza. Ila sisi tutaendelea kutoa msaada. Tumeleta madaftari, kalamu, mabegi ya shule na chakula ili watoto waendelee kusoma. Njoo mtoto mzuri uchukue begi. Ah, hili litakupendeza jamani, begi lako zuri.
Sema asante.
Ehe, jina lako nani? Edwin, good boy. Uko darasa la ngapi?
La sita.
La 6.
Asante.
Asante. Na wewe madaftari yako si haya madogo madogo eh? Si ndio ya hivi? Alafu tutayajaladia eh? Madaftari yote 10 nimekuletea na kalamu za kuandikia.
Asante mama, asante sana, nashukuru.
Edwin amefurahi jamani, Edwin anatabasamu, mtoto mzuri.
Tunashukuru. Tunashukuru.
Na vifutio, ukiandika ukikosea unafuta, si ndio?
Bapokea, pokea na nyinyi.
Huyu nitampa tuzo. Afisa wangu aliyechukua watoto hawa na kukaa nao nyumbani kwake na wala hajapiga ofisini hodi kwangu kulalamika. Hawa tumewakuta kwa bahati tu, tulikuwa tunakagua athari za mafuriko tukawaona. Huyu kwanza ana kiti chake peponi, lakini na wakati anasubiria hicho kiti chake cha peponi, mi pia nitampa tuzo. Ofisi ya mkuu wa mkoa itamzawadia. Kuchukua familia hii yote kubwa si jambo jepesi. Haya, na wewe shoga yangu, madaftari haya Mheshimiwa mbunge ataleta magodoro ili tupate mahali pa kuwalaza watoto.
Asante jamani. Asante, tutashukuru sana.
Anawasalimu sana na ni mliongea naye kwenye simu mmemsikia. Kwa hiyo ataleta magodoro madogo madogo ya watoto. Haya, haya shoga yangu. Jina lako nani?
Loveness Mkini.
Loveness, usome kwa bidii eh? Si unaona bibi anavyopata tabu kwa ajili yenu. Some kwa bidii mtoto mzuri eh? Naona eh? Haya, mtoto mzuri, madaftari, some salama eh? Na hii pokea.
Na begi lako hili la shule.
Asante mama. Asante sasa. Asante, nashukuru kwa kweli.
Haya jamani, mnasalimiwa sana na Mheshimiwa Rais wetu Dr.
Asante. Asante.
Samia Suluhu Hassan. Anakupa pole Bi Catherine.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Sawa, atafurahi sana kusikia kazi iendelee.
Kazi iendelee kwa kweli. Kazi iendelee.
Mama Samia atafurahi sana akisikia Bi Catherine anasema kazi iendelee.
Kwa kweli nimefurahia sana kwa msaada wenu mlionionyesha.
Msaada wa Mama Samia.
Kwa kweli nashukuru sana. Mkimpata na mimi mwambie anakupa salamu yako.
Haya.
Na yeye shukrani yako atakupa agakura kako.
Utampa kakura kako.
Hakika atamupa
Nitamfikishia kwamba shukurani yako utampa kakura kake.
ni kura yake.
Na mashoga zako wote utawaambia wampe kakura.
Nitampigia kampeni.
Utampigia kampeni?
Kweli kweli.
Wow.
Tena mimi wananijua vizuri.
Wanakujua vizuri. Wewe umekaa miaka mingi tangu mwaka 90 huko.
Hata na mheshimiwa nani mbunge ananijua vizuri.
Safi kabisa.
Hata na mheshimiwa diwani ananijua. Ona na mwenyekiti wangu.
Kutoa shukrani kwa niaba ya wananchi hususani wa mtaa wetu wa Migera. Mimi kwa majina naitwa Robert Rutati Rumanyika, mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Natoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa zaidi kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Shukrani zimwendee mkuu wa mkoa wetu ambaye amefika hapa na kukabidhi zawadi hizi. Shukrani ziendee serikali nzima ya Tanzania. Nashukuru sana sana kwa kutujali kwa janga hili, hasa zaidi kwa mama yetu Bi Catherine kwa msaada huu. Nipende kutoa ombi liendelee hasa na zaidi kwa wengine ambao wameathirika. Nashukuruni sana.